Mkuu wa wilaya ya Kilombero tumepata ugeni mkubwa kutoka kiwanda cha sukari cha Kilombero wakiwa na zawadi au wakiwa na kimbilia wito wa serikali kwamba tuna maafa katika wilaya yetu na maeneo yameathirika, na kiwanda kimekuja na mzigo wao ambao wametuletea kama sehemu ya kusaidia jamii kwa janga ambalo limetukuta. Ni kweli katika wilaya yetu ya Kilombero tuna maafa ya mafuriko katika baadhi ya maeneo, hasa wilaya halmashauri ya wilaya ya Mlimba kule Masagati na Utengule kuna kumezungukwa na maji na kwa njia yoyote ile ya barabara hakufikiki. Tuna kaya zaidi ya 1500 katika maeneo ya Masagati pale Taweta na vitongoji vyake na vijiji vyake bado unahitaji msaada mkubwa. Na kwa kuitikia wito huo, jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alitembelea eneo husika na kupeleka baadhi ya misaada, pia akatoa wito kwa watu binafsi, makampuni kuja kusaidia, na leo kampuni yetu ya Kilombero Sukari wameitikia wito.
Sisi kama kampuni ya sukari ya Kilombero tumekuja hapa kuungana kwa shika mkono, ikiwa ni wajibu wetu katika kurejesha kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo leo hapa tumekuja na msaada wa kibinadamu. Specifically tunafahamu kwa sasa mahitaji makubwa ni chakula. Kwa hiyo tumeleta msaada wa chakula kwa jamii na makundi ya watu ambao wameathirika na mafuriko yanaendelea. Tumeleta tani 6 ambapo tuna tani 2 ya unga wa mahindi, lakini tuna tani 2 hapa ya maharage, lakini tuna tani 2 ya mchele. Na tulichoamua kukifanya, kwa sababu tunajua athari hizi huwa zinaenda kugusa katika kaya, kwa tumezipaki kwenye kilo 5 5, lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba kila kaya ambayo imeguswa inaweza kufikiwa na msaada huu. Msaada huu estimate yake kwa namna ambavyo tumefanya unaweza kugusa at least kaya 500. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama kampuni, katika mipango yetu tuna mpango wa kukabiliana na majanga, na sisi tukasema kwa sababu jambo hili limegusa jamii tunayohudumia, tunao wajibu wa moja kwa moja kuona namna gani ambavyo tunaweza kulishughulikia. Ndio maana leo tuko hapa na thamani ya mzigo hao ambao tumeuleta una thamani ya milioni 14, na leo tunaukabidhi hapa ukiwa ni sehemu ya mchango wetu. Tunafahamu tatizo ni kubwa, lakini kwa resources ambazo kwa sasa ambayo kampuni tumeamua kuziweka, tumeamua kwamba tuungane na sisi. Nishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imeweza kuchukua hatua za haraka. Kwanza kwa hatua wanazoendelea kuzifanya kwa mantiki ya kurejesha hali kuwa katika sawa upande wa infrastructure, nikimaanisha miundombinu, lakini pia kwa namna ambavyo wametutaka pia wadau kushiriki na sisi pale punde ambapo tumesikia, lakini kwa kuona tumewajibika moja kwa moja kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Bado taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa inasema bado tuna mvua mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo swala hili tunaomba liwe endelevu, tutakapowakimbilia muweze kutushika mkono. Pia natoa shukurani kwa viongozi wetu wa siasa pamoja na viongozi wa dini ambao nao waliweza kutukimbilia pamoja na mashirika ya umma na binafsi. Kwa kweli tunashukuru sana, msaada huu kwetu umekuwa faraja na kututia moyo tuendeleze maisha yetu ya kila siku.